Nisiangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Umenambia Mungu siangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwani vinavyoonekana ni vya muda tu, visivyoonekana ni vya milele Baba. Kwani vinavyoonekana ni vya muda tu, visivyoonekana ni vya milele Jehova. Musa alikuangalia wewe, bahari kati ya katikati. Daudi alikusikiliza wewe, ndo maana akampiga Goliati. Paulo alikuangalia wewe, gereza kafunguka katikati. Yusufu alikusikiliza wewe, ndo maana akamshinda mke wa Poti. Hekima zako, mawazo yako nitayatunza mimi moyoni mwangu Bwana. Ushauri wako, neno lako Baba, ndiyo vitu vya rohoni naviangalia mie.
Nitakusifu wewe, nitakusikiliza we, kwa sababu wewe Bwana ni mkweli. Nitakusifu wewe, nitakusikiliza we, kwa sababu wewe Bwana ni mkweli.
Umaskini, shida, njaa, magonjwa, kusimangwa, kusengenywa, korona, HIV ni vya muda tu, mimi siangalii hivyo, kwani vinapita na ni vitu vinavyoonekana. Natazamia visivyoonekana, mambo ya rohoni. Unasemaje kwangu mie? Naangalia umenambia nini? Neno lako lasemaje Baba? Uzima wa milele, hekima zako, mawazo yako nitayatunza mimi moyoni mwangu Bwana. Ushauri wako, neno lako Baba, ndiyo vitu vya rohoni naviangalia mie.
Nitakusifu wewe, nitakusikiliza we, kwa sababu wewe Bwana ni mkweli.
That's why
nitakusifu wewe, nitakusikiliza we, kwa sababu wewe Bwana ni mkweli.
Ni mkweli, ni mkweli.